Maswali ambayo yaliulizwa nikiwa hapa, ndugu yetu Festus Kioko nafikiri aliuliza maswali haya, na ninataka tu kuzungumzia kidogo na pia nikupe maandiko. Alizungumzia akasema kuku tunawapa dawa na wanapona, wanyama wetu tunawapa dawa na wanapona. Je, kwa nini sisi tusitumie dawa? Na nikinukuu siku hiyo wakati akiwa anataka kujua. Wapendwa, haya mambo madogo madogo mtu akiuliza huwa si vibaya. Mara nyingi huwa labda anataka kujua, ama hata sio yeye anataka kujua, bali anataka wengine wafunguke macho. Lakini pia kuna kuuliza kwa kumtega mtu anayehubiri, hiyo pia iko, hatuiweki kando. Kwa hiyo zote ziko, si sawa? Lakini mimi nitajibu kwa mujibu wa Biblia, nikiwa safi ndani ya Yesu bila hila wala mawaa, si sawa?
Amina.
Kwa nini wanyama wetu tunawapa dawa na wanapona na sisi wenyewe hatuli dawa? Ni swali ambalo linaweza kukukera wewe, lakini je, hao wanaowapa wanyama dawa wako katika imani? Wako katika imani? Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28:4. Yaani Mungu ametufunika pamoja na uzao wetu pamoja na kila kitu chetu. Wale wanaowapa dawa hawajamshika Yesu vizuri. Kama unampa mnyama wako dawa, hujamshika Yesu vizuri. Kama umemshika vizuri, soma hiyo Kumbukumbu la Torati 28:4. Soma mtumishi.
Kumbukumbu la Torati mlango
Twende kwa haraka eh? Mwingine afungue Zaburi 34 na Zaburi 34:20 eh?
Kumbukumbu la Torati mlango 28 mstari wa 4.
Ehe.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo. Twende. Haijaisha.
maongeo ya ng'ombe wako.
Mbona una sita kabla? Si unasoma tu mstari mpaka uishe. Ukisimama sana huwa ni kama umemaliza. Anza tena. Mstari kabla hujaisha, nenda nao tu mpaka mwisho eh?
Waebrania, Kumbukumbu la Torati mlango 28 mstari wa 4 nasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Ehe. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
na wadogo wa kondoo zako. Makofi kwa Yesu. Naweza pia kuendelea hapo mbele, kuna mambo tu mazuri, lakini maandiko inasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa maongeo ya wanyama wako na uzao wako wote utabarikiwa. Hii ina maana ya kwamba mtu aliyeokoka hamtafutii mnyama wake dawa, bali anamuombea mnyama wake na mnyama wake anapona, maana amebarikiwa yeye pamoja na uzao wake na wanyama wake. Makofi kwa Yesu. Lakini nikisema hivyo, kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kuturuhusu tukatumia. Tuseme kuna majani, kuna vitu vinapewa wanyama ambapo hekima ya Mungu inakupatia hii, nikimpa ng'ombe wangu atasikia vizuri. Yako vitu kama hivyo tunatumia, lakini Roho wa Mungu hawezi kukuongoza hospitali, hawezi kukuongoza chemistry. Atakupa maarifa ya yule mnyama kupona. Pigia Yesu makofi mazuri. Haswa unapomuombea ng'ombe wako, unapomuombea mbuzi wako, Yesu atafungua njia. Sitataja ni njia gani, lakini yeye mwenyewe ana uwezo wa kukufungulia njia ili mambo yale yapate kufanikiwa. Kwa mfano, ng'ombe amedungwa na chuma mguuni. Sasa usimtoe, uwe unaomba tu. Usitoe ile chuma, lakini uingie kwa maombi, chuma itatoka yenyewe. Si haiwezekani. Kuna maarifa Mungu atakupatia, kwa sababu atabariki uzao wako na kila mnyama wako, na pia hautaona magonjwa. Hautaona magonjwa, maana unapoombea wanyama wako hayo magonjwa yanazuiwa kabisa. Makofi kwa Yesu. Ni mambo Mengine madogo madogo tu, lakini ninajua ya kwamba tunapata kitu. Ndugu yetu tena Kioko akasema ya kwamba kuna kuvunjika mifupa, na hata akatoa mfano kwamba kuna wateule ambao wako tunawajua tu mifupa yao ilikwisha vunjika. Sasa ikiwa tunasema ya kwamba mteule havunjiki mifupa, je, akivunjika mfupa tutafanyaje ama tutampeleka wapi? Si sawa? Makofi kwa Yesu. Ni swali zuri sana, ni swali zuri sana, lakini wacha nikupe ufunuo kidogo. Kabla mtu hajaokoka, kuna uwezekano wa mtu kukatika mkono, mtu kuvunjika mguu, kwa sababu bado hajampokea Yesu kama mlinzi wa maisha yake. Hiyo inawezekana. Lakini ukishaingia ndani ya wokovu na ukae ndani ya wokovu 100 kwa 100, mfupa wako hautavunjika. Na ikivunjika, tumekiuka andiko. Zaburi 34:20. Soma hapo. Ikivunjika sasa, Biblia haina maana sasa tena. Kwa sababu kama umemea kweli haitawahi vunjika.
Kitabu ni Zaburi 34 mstari wa 20 inasema, huihifadhi mifupa yake yote,
Ehe. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata.
haukuvunjika hata mmoja.
Yeye anahifadhi mifupa ya mwenye haki yote. Lakini sikatai kwamba utaingia kwa kusanyiko ukute mtu hana mkono mmoja, mtu amevunjika mguu. Sikatai. Mambo hayo ni consequences. Akipata mambo hayo kabla amkubali Kristo. Mtu kama alikuwa ni mwizi akakatwa mkono, hata akaokoka, mkono hautarudi kwa sababu yeye ameokoka, lakini atakuwa mtakatifu katika roho. Makofi kwa Yesu. Hebu soma tena Zaburi 91. Zaburi 91 nafikiri. Zaburi 91 kama sikukosea, mstari wa 11. Zaburi 91 mstari wa 11.
Kitabu ni Zaburi 91 mstari wa 11 inasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote. Kuna kitu kizuri hapo dada Neema. Kuna kitu tena hapo. Atakuagizia malaika yeye Bwana,
Mstari wa 12, mikononi mwao watakuchukua,
Mikononi mwao hao malaika watakuchukua,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Makofi kwa Yesu. Ataagiza malaika, hata kama unatoka ghorofa ya 18, ataagiza malaika, wale malaika wakuwekee mikono ili usije ukajikwaa. Lakini isiwe kwa mzaha wa kumdhihaki Mungu kwamba nimeokoka najiachilia. Waumia sasa hivi. Yaani nimeokoka sasa, wacha nijiachilie tu, malaika wako tayari. Waumia sasa hivi. Kidogo Jackson nakupa nafasi. Waumia sasa hivi, si sawa? Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya umeteleza, yeye atakuwekea malaika, lakini usimdhihaki. Ndipo Yesu katika Mathayo 4 na Luka 4 akamwambia Shetani, usimjaribu Bwana Mungu wako. Maana Shetani alikuwa anamwambia jirushe. Yesu angejirusha ingekuwa dhihaka ile. Ni sawa? Jirushe alafu Mungu wako atakuwekea malaika. Hiyo sio. Lakini ukitegwa na shetani bahati mbaya uteleze, kama uko kwa ghorofa, Yesu mwenyewe atasimama na wewe. Makofi kwa Yesu. Karibu Jackson, uko umeinua mkono. Amina, wacha tuendelee. Kwa hiyo mifupa ya mwenye haki itavunjika ama haitavunjika, lakini kuna uwezekano uone mtu ndani ya kusanyiko amevunjika mahali, labda jicho moja limetoka, labda nini, kwa sababu ya mapito kabla aokoke. Na pia kuna uwezekano wa mtu aliyekuwa ameokoka kisha akamwacha Yesu, akisonga mbele huko mbele atavunjika, maana hana ulinzi tena. Umeokoka wewe, umekaa katika wokovu miaka 10, hakuna shida yote imekupata, alafu uje umwache Yesu, urudie bangi, urudie mambo yako yote, Mfupa wako utavunjika huko ulevini, maana huna tena ulinzi. Makofi kwa Yesu. Lakini ukiwa katika imani, ukiwa unabobea na Yesu, hakuna mfupa wa mwenye haki utavunjika. Anasema katika Isaya 51. Hebu soma Isaya 51. Mkono wangu si mfupi. Soma Isaya 51.
Isaya 50 mstari wa kwanza inasema, Bwana asema hivi,
Ndiyo. Bwana asema hivi,
iko wapi hati ya talaka ya mama yenu,
iko wapi hati ya talaka ya mama yenu,
ambayo kwa hiyo niliachana naye?
ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Au nimewauza ninyi kwa nani?
Au nimewauza ninyi kwa nani?
Katika watu wanaoniwa.
Katika watu wanaoniwia.
Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu.
Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu.
Maovu yenu. Tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu.
Tena mama yenu aliachwa kwa sababu ya makosa yenu. Yaani maovu yako ndio yatakufanya uumie, lakini kama umesimama kwa Yesu hakuna kuumia. Twende mtumishi.
Mstari wa pili. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu?
Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu?
Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyejibu?
Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyejibu?
Je, mkono wangu ni mfupi
Je, mkono wangu ni mfupi
hata nisiweze kukomboa?
hata nisiweze kukomboa?
Au je, mimi sina nguvu za kuponya?
Au je, mimi sina nguvu za kuponya?
Tazama, kukemea kwa nguvu naikausha.
Tazama, kwa kukemea kwa nguvu tosha. Yesu anauliza, mimi sina nguvu, mkono wako huna nguvu nisiweze kuponya. Yaani kuna mambo huwa tunachukulia kwamba ni itikadi, tulilelewa namna hiyo, lakini imani haitaki itikadi. Imani inataka uamini kwamba inawezekana hata kabla hujaona. Waibrania 11, imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo lakini yasiyoonekana. Sasa ukiwa na hiyo imani, mambo yako itatendeka, mambo yako itafaulu, vita vyako vitapiganiwa. Bwana anasema mkono wake sio mfupi usioweza kuokoa wala kuponya. Makofi kwa Yesu. Swala lingine alilonena ndugu yetu Kioko ni mbona tunapiga mswaki na dawa Colgate, miti na sabuni tunaoga nayo, na pia kutairiwa tunatairiwa, lakini hatutaki kutumia dawa. Ni maswali ambayo ni mazito. Mbona wewe unapiga mswaki na dawa na tunasema dawa ni mbaya? Unajua sasa hivi tunachambua haya mambo madogo madogo, lakini maswali kama haya mtumishi yule tuliyekuwa chini yake pale mwanzo alikwisha kueleza vizuri na kila mtu anajua, labda ni kwa manufaa ya wale ambao bado hawaelewi, si sawa? Madhumuni na nia yako wewe ya kununua Colgate ni kusafisha meno, si sawa? Nia yako sio kwamba mgonjwa, wewe unataka kuosha meno yako yawe masafi. Madhumuni ya kuoga na sabuni ni kwamba uoshe mwili uwe msafi, sio kwamba una shida yoyote. Kwa hivyo vitu hivi tunatumia sio kama dawa, bali kama kusafisha miili yetu, na sio vibaya. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Hata mkilifi unapiga nao mswaki ili meno yako yasafishike, na pia inaweza kukusaidia 1 2 3, lakini sio dhambi, si ni sawa? Maana unaitumia kama kitu cha kufanyia usafi, sio kwamba mgonjwa umelala sasa uko katika hali hiyo utumie vitu kama hivyo vikusaidie uinuke, hala hasha, lakini katika hali ya kujisafisha na ujiweke katika njia ya sawa. Makofi kwa Yesu. Na ni maswali tu madogo madogo tu, ni mambo tu madogo madogo. Na kutahiriwa tuliambiwa ya kwamba Kutahiriwa sio dhambi, wewe si mgonjwa, unaenda tu kutoa sehemu ya mwili wako kama ilivyowekwa katika Biblia. Maandiko inasema katika Maagano ya Kale, haswa kitabu cha Mwanzo, kwamba Ibrahimu alitahiriwa siku moja na mwanawe Ishmaeli kwa amri ya Bwana. Bwana ndiye aliamrisha. Tukija kwa Agano Jipya, Mathayo, ni Mathayo ama ni Luka 2. Luka 2 inasema ilipofika siku ya 8 Yesu akaenda akatahiriwa kama ilivyokuwa desturi ya Kiyahudi. Yesu naye pia alitahiriwa, si sawa? Kwa hivyo kutahiriwa sio shida. Madhumuni ya dawa ya ganzi ni kwamba ile ngozi itoke vizuri, itoke vizuri tu, lakini sio kwamba umeenda pale wewe ni mgonjwa, ni ngozi tu itolewe, alafu mambo mengine ni baadaye, utapona kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna wale ambao hata hawashughuliki hata na hiyo mambo ya dawa ya ganzi, wanaenda live live, kijana kuja hapa wa hakuna mambo na sijui ganzi. Wewe usimame hapo, ule kisu, kimbia mbele ukapone vile na wewe. Makofi kwa Yesu. Na anapona, anapona kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni jina, yeye ni jina, yeye ni jina la Yesu. Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Makofi kwa Yesu. Ninataka kueleza jambo very sensitive na nitatumia lugha waganga, lakini aliyevaa koti nyeupe na aliyevaa koti nyeusi wote ni wamoja. Nitatumia jina waganga. Wa mara nyingi kuna hili swali ambalo watu wanajiuliza. Ninarudi kwa pointi ya Elena aliyo request kwamba nifundishe mambo mengine vizuri watu wapate kuelewa. Kuna mambo mengine ni ngumu kuamini mpaka uwe rohoni, si sawa? Na usipokuwa rohoni hutaelewa. Na hili swala ni kwamba ni kwa nini mtu anapoenda kwa mganga anapona? Sasa kama mtu anapoenda kwa mganga anapona, basi kwa mganga hakuna shida, ni kuzuri, kwa sababu hata kupona watu wanapona. Na ukimwambia mtu umeenda huko na umepona, anakwambia mimi nimepona na niko sawa kabisa. Hatukatai jamani, hatukatai. Hata mganga anaweza kupa dawa na ukapata nafuu ama ukapona, lakini haujapona bado. Baada ya muda mchache itarudi pale pale. Ndiposa huwa tunamkimbilia Yesu tupate kupona mwili na tupone na roho.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Hakuna mtu ambaye anapinga kwamba ukienda kwa mganga huponi. Hatupingi. Hata unaweza kushuhudia nimepona, ndio umepona. Lakini huyu mtu aliyepona mpe wiki mbili tatu, mwezi, miezi miwili, the same ugonjwa ule ule umerudi, kwa sababu kule hakuna uponyaji wa permanent, ni kuponywa kwa juu juu. Uponyaji ulio wa kweli ni wa Yesu. Na kweli kabisa, mtu ukimwambia kwamba nimeenda huko na nimepona, anaamini, lakini hajui ni uponyaji wa aina gani unaopatikana huko kuliko uponyaji unaopatikana kwa Yesu. Kuna tofauti kubwa sana, na ukigundua hiyo siri utasumbukana na kwenda kwa waganga, utangoja wakati wa Kristo, naye Kristo atakupa uponyaji wa mwili na roho milele.
Milele. Makofi kwa Yesu. Na kweli watu wanashawishiana. Nimekuwa huko juzi kwa mganga, sasa naendelea vizuri, niko nafuu, hata nimepona. Lakini kuna watu sasa hivi kuwauliza wanakwambia huu ni ugonjwa wangu, kwa sababu huo ugonjwa kila mwezi unakuja. Mbona usiende kabisa? Jamani, nisikize vizuri, mbona huu ugonjwa usiende kabisa kama umepona? Mama Brian huyo hapa, kitambo hata kuna wamama walikuwa wanamcheka saa yote na mtoto, mchungaji niombee, mchungaji niombee, mchungaji niombee, mtoto anapumu. Nikamwambia mama, tulia tu, tukaomba na yeye yuko hapa anaweza shuhudia. Sasa inaelekea mwaka hakuna pumu ndani ya nyumba yake, maana aliamini. Lakini angeenda kwa waganga, hata leo angekuwa anakimbia. Shetani anakuweka mateka ya kwamba ukiwa na pesa ugonjwa unakuja, lakini kama huna pesa uko sawa. Lakini pata pesa tu 2000 ziwe hapa, analeta ile ugonjwa wako ule, unasema huu ugonjwa wangu umeanza tayari. Mama Brian huyu, yule Brian anaitwa nani? Brian na Clinton na yule mdogo pumu imeenda, permanent imeenda.
Hata mimi naniombewa hapa. Nimeambiwa hospitali hatapona mpaka ninunue inhaler mpaka siku atafikisha miaka 18.
Awe akitembea na kidude akivuta, na sasa ni mzima.
Anatembea na inhaler. Na nilimleta hapa na sasa ako mzima.
Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini hatukulazimishi mpendwa, kama roho yako imegonga huko, nenda, nenda my friend, nenda. Hatukukatazi. Sisi tunakupa tu kilichopiwa ambacho hakijagoshiwa, tunakupa injili safi. Huko kwa waganga hakuna uponyaji, uko kwa Yesu, na kwa Yesu ni 100 kwa 100. Kuna watu wanaenda huko, yaani mtu imekuwa kama kila wiki koma, kila wiki, kila mwezi, kila yaani saa yote akipata 50 100 anaenda kwa mganga anapewa vumbi ya rambe, anaenda kwa mganga anapewa vumbi ya rambe. Sasa hii yote ni ya nini? Si uje kwa Yesu upate uponyaji. Yeremia 7 mstari wa 8, tuanzie hapo. Usitishwe na uponyaji wa huko, si permanent. Jamani, wanarudia hii. Kuna mtu ukiongea naye anakwambia huu ni ugonjwa wangu, pressure ni ugonjwa wangu. Hakuna ugonjwa duniani unaitwa pressure, hakuna. Ni wewe mwenyewe umejipatia pressure. Pigia Yesu makofi mazuri. Soma Yeremia 7 mstari wa 8. Uponyaji wa mganga, na wanajua kudanganya. Wale wa kienyeji wanakwambia lete kuku wanne, ukiondoka tu jamaa wanasherehekea. Lete mbuzi wawili, ukiondoka tu jamaa wanakula mbuzi. Lakini wewe unaambiwa wewe hii hufai kula, hii hufai kula, lakini wao wanakula. Twende mtumishi Yeremia.
Yeremia mlango wa 7 mstari wa 8.
Sikiza kwa makini mpendwa.
Angalieni, mnatumia maneno ya uongo,
Angalieni, angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidi.
maneno ya uongo yasiyoweza kufaidi. Mstari wa 9.
Ndiyo.
Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba
Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba
na kuifuata miungu mingine
na kufuata miungu mingine ambayo hamkuijua.
ambayo hamkuijua. Mstari wa 10.
Mmefuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Mstari wa 10 sasa.
Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu
Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona,
katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote.
ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Tulia tu mtumishi. Mnaenda huko, angalieni, mnaenda huko kwa Mabaali. Mkifika kwa miungu mfanyiwe ukarabati wenu, alafu mrudi katika nyumba ya Bwana iitwayo kwa jina la Bwana, mkitoa ushuhuda kwamba nimepona. Umepona wewe, lakini umetoka wapi? Kwa Baali. Sasa hapa kwa Bwana unamwambia nani umepona? Na siuende kwa Baali mwambie Baali nimepona. Ukiwa umepona kwa Baali mwambie Baali nimepona.
Nimepona.
Maana Bwana anasema anachukia wale ambao wanaenda kwa Mabaali, wanaenda Ukifika, nimepona kwa jina la Yesu. Ni Yesu amekuponya huyu? Ni Yesu ama ni Baali? Ni machukizo kwa Bwana. Bwana hapendi. Kama umeenda kwa Baali, kaa na Baali wako. Makofi kwa Yesu. Maana Baali uponyaji wake ni wa juu juu, alafu narudi kwa nyumba ya Bwana. Tumsifu Yesu. Haleluya, nimepona kwa jina la Bwana. Lakini umetoka kwa Baali, umejaa vumbi, umejaa takataka ndani, lakini hapa unashuhudia. Bwana hapendezwi na hiyo. Bwana anataka unaposhuhudia ni kwamba umevumilia. Jamani, nilikuwa na homa lakini nikaamini Yesu anaponya na nimepona kwa jina la Bwana. Huo ugonjwa umeenda na huo ushuhuda umemfukuza shetani mia kwa mia. Makofi kwa Yesu. Lakini sio uende huku kwa mganga. Mganga akisharukaruka akishachukua elfu zake mbili, unarudi kwa nyumba ya Bwana. Haleluya, nyumba ya Bwana. Nenda kwa nyumba ya Baali, mwambie Baali umeniponya sasa. Wachana ni Bwana hataki. Akikuponya ni yeye amepona. Makofi mazuri. Wacha niwaambie, kupona kwa waganga sio permanent. Yeremia 6 nafikiri mstari wa 14 tusome. Mmeliponya jeraha langu kwa juu juu tu. Yaani unapona juu juu, lakini kidonda bado kimebaki wapi? Ndani, pale pale. Twende mtumishi.
Yeremia mlango wa 6 mstari wa 14. Wameiponya jeraha ya watu,
Wameiponya jeraha ya watu,
ya watu wangu kwa juu juu tu,
ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amin amin, wala hapana amani.
wakisema, amini amini, wala hapana amani,
Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo jeraha limeponywa juu juu, lakini hata amani haiko hapo. Wanasema kuna amani lakini hakuna amani, maana hujapona wewe, hujapona. Lakini kwa Bwana wetu Yesu Kristo unapona milele. Kwa wale watu wanaosikiza hii injili nayohubiri saa hii, ni injili kali sana, na kama huna imani ya Yesu Kristo itakushinda, na ndio maana tunabaki kidogo, itakushinda. Lakini watakaovumilia na hii imani hii na injili hii, yakini hawatakuwa na gharama katika maisha yao, hawatakuwa na gharama. Maana uponyaji wa Baba ni 100%. Unaenda huko kwa mganga, anakufanyia vituko vyake, unasema nimepona, lakini umepona, jeraha lako limefunikwa tu juu juu, lakini ndani ugonjwa uko pale pale. Wiki mbili tatu umerudi tena pale pale. Sasa umepona kweli? Unashuhudia umepona kweli? Umepona? Haujapona. Na amani hakuna, maana ile furaha unayosema nimepona inaisha sasa hivi. Oh, nimeponywa, lakini baadaye nimerudi pale pale. Ninakwambia wewe mpendwa, sikulazimishi, lakini ni wosia tu katika injili hii ambayo tunazungumzia ya uponyaji. Na kuomba sana usiweke hasira wakati tunafundisha mambo haya. Jaribu kudhibiti roho yako na usikize hawa watu wanasema nini, alafu jaribu kile tunakwambia, wewe mwenyewe utaona raha. Lakini ukisema hawa nao wamezoea saa yote tu, basi mimi naweza ishi vipi bila kwenda kumuona Kalmanzira? Utaishi vipi? Kalmanzira utamuona? Utaishi vipi? Kwani yeye ndiye aliyekuumba? Yeye unamwacha yule aliyekuumba aliye na spare zako zote, unaenda kwa mwanadamu ambaye pia aliumbwa. Yule aliyekuumba ambaye anaweza kukubadilishia chochote unamwacha, lakini unaenda kwa yule ameumbwa ndio akutafutie viungo vingine. Sio sawa. Ninakuomba tu, ukisikia ujumbe huu wa imani ya kweli, wacha hasira. Jamani, wacha hasira. Sikiza tu kwamba hawa wajinga wanasema nini. Mimi nimekuambia, nimeona raha yake, nimeiona raha yake, na siwezi kudanganya mtu. Kama mimi mwenyewe ningeingia kwa imani na nione haiwezekani, siwezi kudanganya. Lakini ukweli ninajua ya kwamba hakuna mwanadamu aliye na uponyaji. Uponyaji uko kwa Yesu Kristo. Anaweza kukuponya direct moja kwa moja, ama anaweza kukuonyesha njia ya kupona. Makofi kwa Yesu. Sisemi vibaya, lakini watu wengi sana, wengi sana Ambao wamepitia operation aidha kabla hawajaokoka ama labda wakiwa washaokoka, operation yoyote tu, kama umepitia hiyo operation kwa hao jamaa, mimi nakwambia hata wewe mahali huko unanielewa, haujapona. Ikifika wakati wa baridi, maumivu yamerudi wapi? Pale pale. Lakini hao waganga walikurarua, hawakukuponya, walikuachia madhara mengi
mengine.
Maana walikukatakata wewe, lakini siku za baridi, mvua ikianza kunyesha, hata kama ni goti, mvua wakati wa mvua huwezi hata kutembea, unaona eh? Lakini ikiwa ni uponyaji wa Yesu kwa ajili ya hiyo goti, hata mvua inyeshe, hakuna maumivu tena, imeenda kwa jina la Baba. Makofi kwa Yesu. Isaya 66 mstari wa 9 inasema ya kwamba mimi niwekaye mtoto tumboni nisiweze kumtoa. Alafu siku hizi unasikia mtu ameenda kwa mganga huko anataka kujifungua, alafu mganga anamwambia mama, hakuna njia, hatuoni njia hapa, njia hakuna, njia ya mtoto hakuna hapa. Yohana 14:6 inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hawa madaktari wanaosema kwamba mama unataka kujifungua lakini hatuoni njia, huwa hawamuoni Yesu pale. Yesu ndiye njia, huwa hawamuoni Yesu, ndio maana anakuambia hapa hakuna njia. Lakini kama yuko Yesu, njia iko hapo hapo. Hakuna njia mama, huwa hakuna Yesu tayari. Wameona mambo mengi, umeshakula mavumbi mengi, sasa hakuna Yesu. Lakini ukiwa na Yesu njia itaonekana. Maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kama Yesu ameweka mtoto alafu aseme ati azibe njia, anaweza kuziba njia kweli? Alafu sasa hivi wanakuletea matrainee, watu ambao wametoka sijui wapi wapi, wanakuja hiyo sehemu ya uke, sehemu ya siri, sehemu very delicate, mtu anaikata na makasi, ati anaweka njia. Jamani, ati anatengeneza njia, anajua njia inatoka wapi mpaka atengeneze njia.
Anakuweka kidonda.
Yaani anakuharibu kabisa. Sehemu ambayo haifai kuguswa, mtu anakata na makasi. Ati mama, hakuna njia hapo. Njia ni Yesu. Yesu akiwa ndani yako patafunguka na mtoto atatoka kwa jina la Baba. Makofi kwa Yesu. Maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yohana 10:10 inasema pango la wanyang'anyi. Sasa hivi pango la wanyang'anyi ni hao waganga. Ukifika pale, hiyo bei, kitanda chao, hiyo bei, yaani ni pango la wanyang'anyi kweli. Limekuwa pango la wanyang'anyi, utanyang'anywa kweli. Kama wewe uko kwa imani, amini Yesu yuko na anaponya bure. Makofi kwa Yesu. Mathayo 10:1, tumepewa amri. Ikiwa nimepewa amri na mamlaka ya kumkemea shetani, kweli nitaenda kwa mganga? Anasema ninawatuma na ninawapa amri juu ya pepo wote wachafu. Yaani hao mapepo wote, wewe na mimi ambaye tumeamini, tumepewa amri ya kuamrisha pepo toka, na anaenda, maana tumemwamini aliye mkuu. Sasa kwa lolote unalopitia, kwa nini ukimbie tena kwa mganga na umepewa amri na kinywa chako kimeamrishwa kukemea pepo na aende? Kama ni chochote kimekushika, amrisha kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, ninakuamuru ondoka, ondoka. Alafu uone kama Yesu hatatenda, maana ametuambia nimewapa amri ya kukemea pepo na kumuondoa pepo. Lakini mara nyingi sisi ni waoga. Mtu anasema nimeomba, nimeomba tangu juzi, hata nimechoka, nimeamua niende kwa hao jamaa. Sasa yaani Yesu amekuchokesha, sasa ameenda kwa hao jamaa, ukajitulize ukatwe katwe, ukajitulize uumizwe umizwe. Wapendwa, hii injili hii tunayohubiri ni tamu sana, lakini wengine unapoihubiri anasema unawakemea, unapoihubiri wanasema unawahukumu. Hatuhukumu.
Lao ungejua ukweli ya kwamba Yesu anaponya, ungesimama na Yesu Kristo. Nashukuru mke wangu amepitia mambo yote, lakini amesimama kwa Yesu. Tuko na watoto ambao pia pale ni wakubwa, walikuwa na mazoea madawa, mambo yao, waganga wao, lakini wanapotuona sisi tunaamini na tunapona, wakaacha polepole. Japo wako wale ambao bado wana hiyo, lakini baadhi yao wameamua kusarenda kwa sababu wameamini Yesu anaweza. Hao watoto wangu wote wakiwa wagonjwa wanakuja kwangu, baba niombee, na ninaomba na tunasonga vizuri kwa sababu ya imani. Makofi kwa Yesu. Ukiamua unatembea na Yesu katika roho na kweli, Yesu atatenda kile umeamrisha kwa kinywa chako, maana umepewa amri. Juzi tulipokuwa Lungalunga, tulikuwa Msunga huko, na tulipofika pale tukakuta mzee Ndetei yuko, na akaanza kututembeza mimi na ndugu Jea kwa vitu vyake. Tukifika hapa, Ongoro omba, naombea hoteli yake baba, hoteli hii inafunguliwa, lete viti, lete wateja, hii hoteli ifaulu. Baba, baba. Tunamaliza, tunaondoka, tunaenda kwa nyumba yake, namwambia Jea omba sasa. Kwa sababu gani? Yule mzee ameamini kwamba hawa watu wakiomba mambo itatendeka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mzee Ndetei ni mtu ambaye ameombea watu miaka mingi sana wakifaulu. Lakini kwa nini hatuamini sisi tukaombee vitu vyake? Ilikuwa pia wakati tulienda mara ya kwanza mpaka na Mama Teresia, kuna vitu tuliombea na kweli tumekuta vimenawiri. Yule mzee akaamini hawa jamaa wakitamka jambo linakuwa sawa. Yesu akasema tabibu jiponye. Mtaniambia tabibu jiponye? Yeye kuna andiko Yesu anazungumzia tabibu ajiponye, tabibu jiponye, kitu kama hiyo. Lakini yule mzee kila tukienda, hii ni nyumba yangu, Ongoro omba. Tukienda, hii ni nini yangu. Yaani tunaombea ombea hivyo vitu vyake tu. Kumbe yule mzee amegundua siri kwamba hawa jamaa wana mamlaka, wakitamka itatendeka. Ndio nikaja nikamketisha jela nikamwambia huyu jamaa mbona kila mahali tuombeombe, tuombe hapa tuombe. Yaani tunatembea tukiomba tu. Kumbe kuna vitu vimefaulu, mtu amegundua siri na asema. Pigia Yesu makofi. Tulienda tukakuta kwa zizi moja ng'ombe 12 wamezaa, yaani maziwa. Boma la mzee limejaa ng'ombe na mbuzi. Aliibiwa mbuzi 14 na ni kama ambaye wamechukua tone la maji kwenye mto. Yaani mbuzi 14 na wamejaa, hata huwezi jua kama kumeibiwa kitu. Kwa sababu yule mzee ameweka imani kwamba japo yeye anaombea watu, lakini kuna mambo, kuna wengine nao wanaweza. Wewe una mamlaka. Hivi nakwambia kitu kimoja, usidharau. Kuna watu wanajua wewe umeokoka. Jirani yako atashikwa na homa usiku, mtu wako atakuwa na tatizo, watasema tumfuateni huyu mama ameokoka. Toka na ujasiri. Wakikufuata tu wakwambie mama, njoo muombe mtoto wangu, nenda pale, amrisha kwa jina la Yesu, maana uko na amri ndani yako. Mwambie pepo umeshindwa, pepo umeshindwa kwa jina la Yesu. Usiseme ngoja basi nimpigie mchungaji wetu. Hapo utakuwa umefeli. Niambie wakati umemaliza kazi. Kazi umesawazi? Tuko sawa? Niambie wakati kazi imeisha. Ukiitwa tu, kitu cha kwanza mtu akikuitia kazi ya Yesu, sahau lingine lolote. Wewe jua una mamlaka kama wewe, na unaweza kukemea kama wewe na ikatendeka. Hivi ndivyo wahubiri wa kwanza walivyokuwa wakiwafundisha wanafunzi wao ya kwamba kukitokea jambo malizana nalo. Lakini makanisa mengi na wahubiri wengi watakwambia ukiwa na shida nipigie. Ni kweli kuna ya kunipigia, lakini kuna ya wewe una mamlaka. Kuna ya wewe una mamlaka. Wewe una mamlaka wewe. Na hivi ndivyo tutasaidiana kazi ya Yesu Kristo. Usiwe muoga. Biblia inasema ya kwamba ukiwa na imani ndogo punje ya haradali unaweza kuhamisha milima. Kumaanisha imani ni imani.
Ukiamini Yesu, hata kama umeokoka leo, bado unaweza amrisha pepo na akaenda. Wapendwa, tuchunge sana mambo ya kwenda kwa waganga. Hawa waganga watatukula pesa, hawa waganga watatumaliza, lakini uponyaji wa kweli unapatikana kwa Yesu Kristo. Makofi mazuri, makofi kwa Yesu. Marko 5:25. Marko 5:25, soma.
Kitabu ni Marko 5:25 inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12,
Ndiyo. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12,
na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi,
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu. Rudia hapo, matabibu.
Nitarudia mstari wa 26. Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
Na kuteswa mengi mikononi mwa matabibu wengi.
Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo,
kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
27. Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia waganga wamekula pesa zake, matabibu wamekula pesa zake, akagharamiwa mali yote. Lakini siku moja akasikia habari za Yesu wa Nazareti. Hebu niambie, aliposikia habari za Yesu,
Alipita katika mkutano kwa nyuma,
Alipita katika mkutano kwa nyuma, Akaligusa vazi lake.
akaligusa vazi lake. Mstari wa 28.
Tosha tu mtumishi, kwengine utaendelea. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Mwanamke huyu ni nani? Ni kanisa. Mwanamke huyu ni nani? Mimi na wewe. Magonjwa yametuzidia, vita vimetuzidia, uchafu umetuzidia, umbea, uchochezi, kila aina ya vita. Miaka 12 mama anatokwa damu, ameenda kwa matabibu, ameenda kwa waganga, amejaribu kila njia, lakini wapi? Anaambiwa hapana, sisi hatuwezi. Mpaka mama akaamua kukaa nyumbani. Maandiko inasema alitumia mali zake zote, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, alipeana kwa waganga mpaka zikaisha zote, lakini hakupata kupona. Lakini siku aliposikia Yesu wa Nazareti anapita, akapita kwa nyuma yake, akalishika pindo lake. Wewe uliokoka kwa imani ya Yesu, uliokoka kwa kumwamini Yesu, wewe umemshika Yesu, simama na amri ya kuamrisha pepo, naye ataondoka. Utapona kwa jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu unastahili sifa.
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 Mpendwa, huyu mama aliteseka miaka 12 anapitia tu. Kanisa hili liliteseka. Leo hii wewe umepitia mambo mengi mazito, leo hii umepitia majaribu ya kila aina, lakini nakwambia umbika imani ya kweli, sio imani ya church goer, sio imani ya kuja kanisani kuongeza idadi. Umbika imani ya kweli ya kwamba Yesu anaweza na anaweza hata bila mimi kuona, na hakika kabisa utapona ugonjwa wako, utapona ugonjwa wako, roho yako itapona, roho yako itapona, maana Yesu ni muweza wa yote. Makofi kwa Yesu. Yamkini wengi wenu maswali kama haya mko nayo.
Kama unaweza kuona kwa mganga, si basi niendelee kuwa kwa mganga. Lakini hebu angalia matokeo ya huko. Hata mtu kama amepona huko kwa mganga, maisha yake yanakuwa mafupi, maana hakupona bali ameongezewa ugonjwa. Wapendwa, tuangalie haya mambo. Na mtu atakwambia mimi nikienda napona, sasa wananikataza mimi siende kwa nini? Na mimi nikienda napona na wa vizuri. Kweli utapona kwa mganga, kweli kabisa, lakini umefupisha maisha yako, maana Yesu ni ana wivu na anataka uwe na yeye peke yake. Makofi kwa Yesu.